Niseme mbele yenu kwamba mimi John Heche nina uzoefu, nina uwezo, nina nguvu, nina maarifa ya kuwa makamu mwenyekiti wa hiki chama, nikamsaidia mwenyekiti wa taifa, tuunde sekretarieti mpya ya chama chetu, tuunde na tuhuishe majimbo, tusimamie usajili wa chama na twende kwenye slogan inayosema no reform no election. Na tutakaposema hivyo hatutasema kwa maneno tu, tutasema kwa vitendo, na wanachadema watatuunga mkono. Ninaomba wanachadema wote wale mnaoenda kupiga kura, nirudie statement niliyosema mwaka 2010 wakati naomba kura za maoni. Niliwaambia watu wanaopiga kura za maoni kwamba hizo zinaitwa kura za nini? Maoni. Kura za nini? Maoni ya nani? Ya wananchi. Wananchi wakikuambia tunahitaji mchicha, ukiwapelekea kisamvu na ukaanza kuwaambia hata hizi ni mboga za majani, wakati wao wanajua wanahitaji mchicha, watakupiga chini. Nyie wajumbe wa Chadema mnaheshimika kwa sababu chama hiki kina nguvu. Leo mtu akivaa t-shirt ya TLP hakuna mtu anamwangalia. Wewe nafikiri umepita hata mjini hapo watu wanakupungia mkono. Wewe unasikia maoni ya watu wanaotuunga mkono na unajua wanataka nini. Mnajua Watanzania wanataka nani awaongoze kama mwenyekiti wa chama hiki, na mnajua Watanzania wanataka nani awe makamu na nani awe kiongozi mwingine yoyote. Mkisikiliza vichwa vyenu na matumbo yenu mkafanya tofauti na Watanzania, kesho yake mtakuwa hamna thamani yoyote popote. Mungu chetu uwe malengo binafsi. Sisi tumesema hatutakubali, tunataka tuongoze chama hiki, na hiki ni chama cha Watanzania, sio cha wanachadema. Ndio maana tunachangiwa na watu wote ili tuweze kuendesha chama hiki. Sasa mimi nimekulia kwenye chama hiki, ndio chama changu cha mwanzo kujiunga nacho, sijawahi kuwa na chama kingine chochote, na nimejengwa. Nimekuwa katibu wa tawi hapo Sauti, nikawa diwani wa Tarime mjini, baadaye ligawanyike ikawa kata nyingi, nikawa mwenyekiti wa vijana wa taifa, nimekuwa mjumbe wa bodi ya vijana ya dunia, International Young Democratic Union, nimekuwa mbunge kwa miaka 5, nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu tangu mwaka 2011. Ninakijua chama hiki kwa undani mkubwa sana. Nimejengwa na nimepita kwenye mikono ya mwenyekiti wetu Freeman Mbowe, ninamshukuru sana. Nimepita kwenye mikono ya watu wakina Dr. Slaa, wakina Mnyika, tumekuwa pamoja na Mnyika kwenye chama hiki, na nimewashukuru kwa guidance yao mpaka hapa tulipofika. Mimi namheshimu sana mwenyekiti Freeman Mbowe na ninampenda, na nataka niseme mbele yenu kwamba Freeman Mbowe kwangu ni baba wa kisiasa ambaye amenijenga kunifikisha hapa. Na siwezi kusema jambo baya juu ya Freeman Mbowe. Kuna mengi ambayo unasikia watu wanazungumza, lakini mimi siwezi kusema. Na mimi ni mtu nina nguvu na uwezo wa kusema sana kwenye vikao, na nimekuwa nikifanya hivyo na wanajua. Lakini siwezi kutoka public nikasema vibaya. Ninamshukuru kwa hapo alipokifikisha chama chetu, Na leo nasema rasmi kwamba Mwenyekiti Freeman Mbowe, kwa heshima, tutakwenda kwenye uchaguzi, tutakushinda uchaguzi. Asante. Nitamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Nitamuunga mkono Tundu Lissu na ninamuunga mkono, na nimeamua kuchukua fomu baada ya kutafakari na wanachama wengi kuzungumza na mimi kugombea umakamu wa mwenyekiti ili niwe msaidizi. Ninataka tuongoze chama hiki kuelekea malengo ya uanzishwaji wake, malengo ya kushinda uchaguzi, kuiondoa CCM madarakani na kutumia rasilimali za nchi yetu kwa ajili ya mabadiliko ya watu wetu, kuletea watu wetu maji. Haiwezekani miaka 60 hatuna maji. Tuko Mwanza, watu hawana maji ya kutumia. Tunataka tuchukue chama hiki kiende kishinde dola, kitengeneze madini yetu, dhahabu yetu itumike kuchimbwa na vijana wetu watajirike na waishi maisha mazuri. Tuwape watu wetu matibabu bora, inawezekana. Tuwape watu wetu elimu itakayowapa uwezo wa kushindana na kuwa wabunifu duniani. Tuwape watu wetu uwezo wa kumiliki uchumi wao. Hayo ndio malengo ambayo yamenisababisha nimuunge mkono Tundu Lissu kwa sasa, na mimi nijitokeze kwa sababu ndio mwelekeo. Siko hapa kumshambulia mtu yoyote. Kama kuna mtu alifikiri kwamba Heche anakuja hapa kumshambulia au kushambulia uongozi uliokuwepo, ninasema tu kwamba tunahitaji mabadiliko ndani ya chama, na sio jambo baya, sio? Na bahati nzuri mwenyekiti wetu atabaki bado kuwa mjumbe wa kamati kuu wa kudumu wa chama chetu. Ni mtu ataweza kutumika kushauri chama na kuwa kiongozi. Unapokuwa mjumbe wa kamati kuu, wewe ni kiongozi mkubwa. Kwa rafiki yangu Wenje, kwa kifupi sana, tumefika hapa tulipo kwa sababu yako. Kwa kifupi sana, tumefika hapa tulipo kwa sababu yako. Ndugu zangu wanachadema, kujenga network ya chama kama hii tulionayo, tukiua hiki chama itakuwa hasara kubwa sana kwa nchi yetu. Mtu asikudanganye na watu ambao wanakaa wanafikiria kujenga taasisi kama hii ni mchezo. Ndio maana mimi na Mheshimiwa Freeman Mbowe amejenga na ameshirikiana na sisi wengine, tumejenga, tumefika hapo tulipo. Mheshimiwa, mwachie mtu mwingine akuoneshe na yeye anaenda wapi. Hatuwezi kuafodi kuua matumaini haya. Itachukua kizazi kingine kuja kujenga taasisi kama iliyoko hapa. Hii ni taasisi ambayo inashindana na serikali kila siku. Tuko kila mtaa, tuko kila kitongoji. Hakuna chama kingine chochote, mtu asikudanganye. Hakuna chama kingine chochote tofauti na CCM inayotumia network ya dola. Hamna taasisi nyingine ambayo ina network kama hii. Haipo. Haipo. Wala mtu asikudanganye. Na hatuwezi kuafodi kuua taasisi hii, sio kwa sababu ya Chadema tu. Mimi nimepigiwa na wazee wa staafu, nimepigiwa na viongozi wa dini, nimepigiwa na watu, nimekuwa katika kipindi ambacho nimejifunza sana. Hii taasisi ni tegemeo kwa Watanzania. Na mtu asikudanganye, hata wana CCM wanaopenda nchi yetu hawataki Chadema ife. Na Hatuwezi kukubali Chadema hii. Ninaomba wale vijana wanaotembea wanatukana viongozi waache. Wengine wanajiita ni viongozi wa hiki chama, waache kutukana viongozi. Nani ajui gharama ambayo Tundu Lissu amelipa kwenye chama hiki? Nani ajui? Tunakuwa na taasisi gani ambayo leo mtu anayekemea rushwa anaitwa mrapukaji? Kwamba tufiche madudu ndani ya uchafu. Rushwa ni rushwa, haina jina jingine. Rushwa ni rushwa na tutaikemea. Utofauti wetu na CCM, chama chetu kilijijenga katika kupigania Watanzania kuwa na nchi ambayo ni corruption free, nchi ambayo haina rushwa. Chadema ilijengwa na kushambulia mafisadi. Uongo kweli? Chama kikuu cha upinzani kilikuwa kafu. Kilipoanza kuona aibu kuzungumza kuhusu rushwa, kikafa, Watanzania wakakihama. Leo nani anasimama anasema tuogope kusema rushwa? Tutasema rushwa. Ukila rushwa ndani ya chama tutakutaja kwa jina